Kwa wale wapenda burudani ndani na nje ya Tanzania, huenda tukashuhudia bifu jipya hapa kwetu Tanzania, hasa bifu la Ney wa Mitego pamoja na Mwijaku. Ney wa Mitego kama ambavyo anajiita rais wa kitaa, the Street President Baba Yaga, hivi karibuni alitoa wimbo wake unaokwenda kwa jina la Amkeni, wimbo ambayo Ney wa Mitego amemulika mambo mengi sana na amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na nchi ya Tanzania. Kwenye huo wimbo Ney wa Mitego pia amezungumzia swala la bandari ambalo siku za hivi karibuni limekuwa likiteka taswira za Watanzania wengi sana. Achana na hilo, pia kwenye wimbo huo Ney wa Mitego amezungumzia maisha ya Watanzania jinsi ambavyo yamekuwa ghali hasa katika utawala huu unaoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ney wa Mitego pia hakuacha kuwazungumzia wapambe ambao wanaendelea kumpampisha rais, yeye mwenyewe akisema kwamba wanampoteza Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa baada ya wimbo huo kutoka, kumekuwa na maneno mengi sana mtaani, lakini pia mengi yakizungumzia wimbo huo. Sasa mtangazaji wa Clouds FM Mwijaku, yeye kupitia Twitter ama mtandao wa X alitweet story kuhusiana na wimbo huo, huku akimtaka mwimbaji wa wimbo huo Ney wa Mitego aushushe wimbo huo YouTube, maana ametangaza vita na yeye. Mwijaku pia alimpa siku mbili Ney wa Mitego kufanya agizo hilo ambalo yeye amelitoa. Sasa vita hii huenda ikawa mbichi. Na baada ya kuposti kutoka kwenye Twitter yake, Mwijaku pia posti ile aliriposti kupitia Insta yake. Sasa mimi nitakusomea kile ambacho amekitweet Mwijaku, lakini pia jibu la Ney wa Mitego kwa Mwijaku. Naweza kusema hili ni bifu jipya. Sasa Mwijaku kupitia Twitter yake yeye aliandika, Ney wa Mitego, nimesikiliza wimbo wako, naomba nikwambie kwa sasa umetangaza vita rasmi na mimi. Nilishasema atakayemchokonoa au kumdhihaki Dr. Samia atadili na mimi directly. Hashtag atengwe. Kupitia tweet hiyo akaipa caption, natoa siku mbili tu, naweza nikafanya kitu dunia itanishangaa. Chagua mawili, kaushushe ule wimbo wako YouTube au ushangaze ulimwengu. Huu ni ujumbe ambao aliandika Mwijaku na kupitia Insta yake akaandika caption hiyo, kwa maana aliscreenshot ujumbe wake ambao uliambatana na picha ya Ney wa Mitego kule Twitter, then akautuma kwenye Instagram yake ujumbe huo na kuandikia caption kama hiyo. Ney wa Mitego yeye kupitia Insta story yake akajibu, Mwijaku angekuwa mwanaume mwenzangu ningekuwa na cha kumjibu juu ya posti yake ya jana juu yangu na wimbo wangu, but kwa sababu sio mwanaume mwenzangu nampuuzia, cause mwiko wangu mkubwa ni kubishana na mwanamke, tena mwanamke mwenye tabia za kichangudoa, rais wa kitaa. Hili ni jibu la Ney wa Mitego kuelekea kwa Mwijaku, ambapo naweza kusema Ney wa Mitego amemfananisha Mwijaku na mwanamke, na yeye mwenyewe kupitia Insta story hiyo Ney wa Mitego amesema hawezi kubishana na wanawake kabisa. Sasa hili ni bifu jipya kati ya Mwijaku mwenyewe akijiita ADC wa Insta pamoja na rais wa kitaa Ney wa Mitego. Nini kitaendelea kati yao hawa? Baki na sisi, hii ni Mandai Online TV. Mimi ni Mr. Kibaoni.